Mrisho Gambo, Mheshimiwa mtumishi wa Mungu, mababa askofu wote mlioko hapa, mashehe wetu, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, namuona pia mkuu wetu wa majeshi mstaafu. Nikupe pole sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu ninafahamu kwa muda gani umekuwa ukihangaika na matibabu ya mama, lakini kifo hakijawahi kuwa tishio kwa maisha ya binadamu isipokuwa unakufaje, kwa sababu kila mtu aliyeko hapa atakufa. Kwa habari ya kufa ama kutokufa is a matter of time, na sio kwamba kuna mtu atakayeepuka mauti. Kwa jambo la msingi sana, na niliambiwa na mama mmoja, nilienda kumsalimia hospitali, akaniambia mimi Mungu amenipendelea sana, amenipa muda mrefu wa kuugua ili nirekebishe mambo yangu duniani na yeye. Kwa kimsingi, mtu anayeugua muda mrefu anakuwa na muda wa kufanya maandalizi na Mwenyezi Mungu kuliko mtu anayekutwa na mauti ghafla. Kwa mimi ni matumaini yangu kabisa kwamba kwa kauli iliyotoa Baba Askofu kwamba mama alisema madaktari bado hawajajua naumwa nini. Mama kujua tu hivyo, maana yake mama alianza kutafuta nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. Kwa hiyo utaenda safari kumleta mama, usihuzunike sana kwa sababu ya muda ambao mama ametoka. Amesema hapa Sheikh Ungila, misiba mingi siku hizi vijana wanazikwa na wazazi wao. At least wewe umepata bahati, unamzika mama yako. Kilio kikubwa katika familia nyingi ni vijana wanazikwa na wazazi wao. Kwa jipe moyo na familia yako, nikutakie safari njema na tutakuwa pamoja utakaporudi tena. Tutakusindikiza kwenda kumstiri mama yako, na Mungu akubariki sana na atie nguvu na hekima familia yako yote. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Chama, viongozi wa chama makao makuu wamelisikia hili, wanakupa pole nyingi sana. Vumilia, Mungu akupe ujasiri. Nimetumwa na katibu wa CCM mkoa wetu wa Arusha, amelisikia hili usiku, na yeye yuko Tanga, babake mgonjwa. Kwa hiyo amekimbia kwenda huko, akaniomba nikuletee salamu za pole sana. Hili ni gumu, na kwa hakika tuko wote. Tuendelee kukuweka katika mikono salama ya Mungu, na Mungu atusaidie hili liweze kwenda salama. Inshallah, Mungu akusaidie. Asante sana.